Katika kijiji cha Genge Sita tumekwenda tukapata kina mama 56 siku ya Jumatano. Siku ya Alhamisi tulikwenda shuleni kama mradi unavyosema tutahudumia mashuleni. Kwa hiyo tulipata watoto 429, tukawapa elimu kuhusu afya ya kinywa na meno na tukawapa elimu kuhusu uzuiaji wa maambukizi ya malaria.
Mradi wa Jamii Salama unaotekelezwa katika wilaya mbili za Sikonge na Uyui mkoani Tabora umelenga kuwafikia wajawazito 800 pamoja na wanafunzi 2000. Mkoani Tabora yamefanyika makabidhiano ya magari mawili kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa Jamii Salama unaofadhiliwa na taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete ambao umeongozwa na mkuu wa mkoa Paul Chacha. Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Vanessa Anyoti ameeleza malengo ya mradi huo kutekelezwa katika mkoa wa Tabora, ambapo ni pamoja na kuwepo kwa changamoto za kiafya hasa maeneo ya vijijini.
JMKF inatekeleza mradi wa Jamii Salama ambao unalenga kupunguza vifo vya wanawake wajawazito na watoto wachanga kwa kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu za afya ya uzazi katika maeneo magumu kufikika. Lengo kuu la mradi huu ni kuhakikisha wajawazito wanapata huduma bora za afya kwa wakati kupitia kliniki zinazotembea, yani mobile ANC clinics. Huduma hizi zitaleta suluhisho kwa changamoto za upatikanaji wa huduma hasa katika maeneo ya vijijini ambako vituo vya afya viko mbali na makazi ya wananchi. Mradi huu pia umejumuisha elimu ya afya shuleni kwa wanafunzi wa shule za msingi kuhusu afya ya kinywa na kinga dhidi ya malaria. Kwa sasa, Jamii Salama ni mradi wa majaribio, yani pilot project, utaotekelezwa katika wilaya za Sikonge na Uyui ndani ya mkoa wa Tabora. Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na TAMISEMI, tulibaini wilaya 34 nchini Tanzania zenye maeneo yenye changamoto kubwa za upatikanaji wa huduma za afya kwa sababu ya umbali wa vituo vya afya na ugumu wa kufika kwenye huduma hizo. Kwa mkoa wa Tabora, wilaya za Sikonge na Uyui zilichaguliwa kama sehemu za majaribio ili kupata uzoefu wa kuendesha huduma za kliniki tembezi, yani mobile clinics. Uzoefu huu utasaidia wilaya na mikoa mingine nchini kujifunza kutoka kwa Tabora na pia kupanua mradi huu kwa maeneo mengine. Mkoa huu umechaguliwa kwa sababu ya changamoto za afya ya mama na mtoto zilizobainishwa kwenye ripoti ya DHS ya mwaka 2022, zikiwemo mahudhurio hafifu ya wajawazito kwenye clinic, ambapo ni 50% tu ya wajawazito wanafanya mahudhurio 4 au zaidi, na kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ambacho ni 23%.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha, wakati akikabidhi magari hayo, amewataka wakayatumia magari hayo kwa malengo yaliyokusudiwa.
Ndugu zangu viongozi, siku ile ya tarehe 1 ya mwezi wa pili pale Ikulu Chamwino Dodoma, Mheshimiwa Rais alinikabidhi magari hayo mawili kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa huu wa Tabora, na mimi nikayapokea kwa mikono miwili kwa tabasamu na kwa furaha kwa niaba yenu. Lakini aliniambia maneno mawili, akasema mkayatunze magari haya, lakini yaangaliwe sana, myatunze, myaangalie. Katika kuiangalia, sema yafanyiwe service kila anapohitaji kufanyiwa service, yasifanyiwe matumizi mengine. Na nyinyi mmeona akasema kwa utani, lakini alimaanisha. Sema tumeshuhudia mahala kwingine mpaka magari ya wagonjwa unakuta amebeba bangi. Sasa hatutegemei kuona hilo Tabora. Kuna mabosi wengine anamtuma dereva, nifuatie mtu fulani hata Mwanza kwa matumizi yake binafsi. Sasa hayo Mheshimiwa Rais kikweli amenieleza, na mimi sina budi ya kueleza kwa sababu sio siri, ni katika dhamira ya kutunza magari haya na atekeleze kile alichokujia kufanya hapa Tabora.
Kutokea mkoani Tabora, jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele. Mtazamaji, Hii ni Mabadiliko Chanya TV, mimi na wewe tupige hatua pamoja.